Mimi nani kwako labda?
Wewe si baba?
Mimi babako eh? Lakini sasa Madoli mwanangu, kila nikiongea naye kuhusu mfumo wako wa maisha, hutaki kunielewa. Hutaki kujirekebisha Madoli. Unajua kwamba Madoli mtaani kote hapa hakuna jirani ambaye Amadoli wewe anakuzungumza kwa wema.
Kwa nini baba?
Nijue tabia zako. Tabia zako majirani wamezichoka. Amadoli umekuwa mlevi, Amadoli umekuwa mvuta bangi. Lakini pia vile sasa hivi pia Amadoli nasikia kwamba wewe unaimba mziki.
Kwanza mwanzo vitu vyangu kabisa pale hapo. Ila watu tu hata kunisingizia, yaani sinajua tu faza. Na siku zote nisikize maneno kuambiwa faza. Watu wachonganishi. Wanataka kutuharibia mimi na wewe tu faza yangu.
Na hizi rasta?
Rasta faza hizo. Kuhusu rasta si mambo ya Jamaica choma, tunajua hata mambo ya vijana faza.
Huo ni utamaduni wa Jamaika na hii ni Tanzania. Na hii ndio inaadhirisha kama kweli una tabia mbaya. Wewe ni mtoto wa Kiislamu ambaye kwenye kichwa chako humo Qur'ani ipo, kwenye kifua chako kuna Qur'ani, lakini nashangaa unafuga rasta, unamfugia nani?
Sasa mbona Jamaika faza watu na swali na nafsi zao kama kawaida?
Hii sio Jamaika, hii ni Tanzania. Sasa utamaduni wa wapi unatoa utamaduni wa Jamaika, wa Jamaika mwanangu, kwani unataka kunielewa? Hizi mimi sizitaki hizi. Mimi sizitaki. Mbona ujifunze kitu umuone dadako jinsi alivyo Kisula? Kisula ana makundi makundi, ana tabia za ovyo. Jifunze kitu kutoka kwa dadako Kisula mwanangu. Jirekebishe tabia, mimi sitaki rasta hizi. Kila siku lazima kusila. Sasa mimi sizitaki hizi nywele zako hizi.
Basi poa faza, mimi nakuelewa ina noma. Lakini kuhusu bangi, pombe, kuimba singeli mimi situmii vitu hivyo. Mimi wangu kama mwenye faza najua kasida, dufu, ndo wangu mimi Qur'ani kusoma hapo ah. Uhakika mtupu. Lakini mambo ya bangi tumii kabisa faza.
Unaweza kwenda.
Poa basi faza.
Lakini jirekebishe.
Ana noma faza.
Usitake nikatumia hasira.
Kama
Ah, nimekucheki kwa mtaani kwa sijakuona.
Ah, ndio nimetoka mtaani kwa chini kuja kupunga upepo huku.
Na maana mwanangu na misala yote lakini bado unapata nguvu ya kutoka nyumbani nini unakuja huku.
Hapana ndugu yangu, kwani leo blaza nimepakumbuka sana nyumbani. Hususan nimemkumbuka sana baba yangu jinsi alivyokuwa ananihusia. Ah, mwanangu makundi yawacha, bangi, sigara, pombe da. Kwa hiyo unakuta sometimes nakaa peke yangu na naanza kweli yani. Kuhususia faza. Ningefuatisha singetokea leo.
Kwa leo ndo nakumbuka kwamba wewe ulikosea.
Oya acha tu blaza.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu, katika haya maisha ambayo sisi tunaishi, cha kwanza ni tuheshimu sana wazazi wetu, kwa sababu kiacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa pili ni hawa wazazi wetu. Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati natakiwa wewe uelewe nini ambacho unakifanya, na mzee anapokuambia bwana usifanye hivyo. Unajua wazee wetu hawa wamezaliwa yani miaka ya nyuma kidogo na matofauti na sisi. Ushaelewa? Wao wameona vitu vingi sana, yani wana maono mengi sana kuona. Kwa hiyo wanaweza kuangalia bana, huyu mwenendo ndio huyu mwanangu atapotea. Ushaelewa? Na maana kama ungekuwa umemsikiza mzee Kipara sasa hivi singefika hapa. Lakini uzuri umejitambua na umeelewa kwamba mimi hapa nimekosea. Mimi naamini kwamba ukimfuata mzee jambo litakaa sawa.
Habari kidogo faza. Bila salama. Bwana faza. Mimi shida yangu nilikuwa nataka je nyumbani pale nije kuongea na wewe kidogo faza yangu.
Kuna tatizo gani labda?
Hakuna tatizo, lakini najua kitaratibu kama nitakuwa nakosea Najua nitakuwa nakuvunja heshima, lakini kwa kweli fazangu mimi kuna jambo ambalo limenifanya nije kwako nije kuongea na wewe. Na jambo hili ni kuhusu binti yako. Binti yangu mimi Kisula.
Fanyaje labda Kisula?
Kweli faza, mimi na Kisula tunapendana sana.
Unasemaje?
Na kitu kikubwa kilichokuwepo, sawa, mimi nahitaji nije pale nyumbani nije kutoa posa.
Ishi hapo hapo. Ishia hapo hapo. Kisula binti yangu ni mchumba wa mtu. Kama ikiwa hajakwambia mama akashakwambia, mimi nasisitiza kwamba Kisula ni mchumba wa mtu. Na chengine usichokijua kwamba mimi sina mpango, sina nia, wala sina ndoto za kumuozesha binti yangu katika kijiji hiki hapa au katika kijiji kingine chochote zaidi ya hiki. Kisula binti yangu katolewa posa na mtu kutoka mjini. Na wewe usichokijua kwamba yule ni binti yangu, alafu mimi ndo baba yake, alafu nina mamlaka yote kwa binti yangu kumwambia nini afanye na nini asifanye. Neno langu kwa binti yangu ni sheria. Kwa hivyo kijana, kaa mbali na binti yangu. Sitaki mazoea na binti yangu. Hebu jiangalie maisha yako wewe. Utampa nini binti yangu wewe? Zaidi kuzidisha sija kwenye nyumba yetu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu. Sasa nasisitiza tena kwamba binti yangu ni mchumba wa mtu. Haiwezekani na haitowezekana.
Lakini faza, mbona hili swala hata mama analijua? Anajua kila kitu kuhusu mahusiano yetu mimi na Kisula.
Nimesema haiwezekani na haitowezekana. Hakuna mpuzi yoyote ambaye anaweza kumpangia binti yangu au kanipangia mimi kwenye maisha yangu. Weka akilini.
Najua tatizo ni wazazi wako, hawataki niwe wako, ila nakupenda. I love you. Ah, ah, ah. Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawamtaki Kichuya. Ah, ah, ah.
Maksula! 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 Maksula!
Hey! Vipi mbona ukali hivyo baba?
Ina maana wewe mwanamke? Hebu njoo. Kwa nini mnataka nini na mwanao Kisula wewe? Eh? Kuna mambo gani ambayo labda unataka kuambia ndani?
Sasa mambo gani mume wangu? Mbona mkali hivyo tena?
Hivi wewe unamjua Kichuya umjui?
Kichuya? Mimi mbona hiyo swala la Kichuya mimi silifahamu chochote mume wangu. Mbona unataka kunihukumu lakini?
Na Kisula?
Sasa mume wangu hiyo swali gani tunaniuliza jingine wakati Kisula namjua?
Wana mahusiano gani watu wawili hawa?
Yaani mume wangu utanihukumu bure, yaani utanihukumu na kunishtumu vitu vingine vya maajabu ajabu. Mimi hilo swala silifahamu, labda muulize mwanao, mimi silijui jamani. Yaani mume wangu utanichanganya kabisa. Sasa hawa watu wana mahusiano gani? Mimi siyajua hata mahusiano hayo jamani. Nataka kuniuliza nini?
Unanificha na mwanao, si ndio? Kwa wewe na mwanao pamoja na Kichuya mnafanya mambo ya kipuuzi, si ndio? Unanificha mimi, mnacheza na akili yangu, si ndio hivyo maneno?
Hapana mume wangu, hapana.
Hapa kitu gani?
Mimi hilo swala silifahamu na wala silijui kabisa hilo swala. Labda umuulize mwanao, lakini kwa mimi silijui hilo swala mume wangu.
Kichuya kaniambia kwa mdomo wake kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Kisula na Kichuya wewe unayafahamu. Kwa hiyo yani mimi najaribu kumjengea mwanangu msingi bora wa maisha, alafu mimi najaribu kuuvunja, si ndio?
Hapana mume wangu. Utakuwa unanikosea.
Nakukosea nini?
Na labda huyo alokuambia umeyabeba vibaya, lakini kwa ukweli mimi silifahamu kitu chochote mume wangu. Unataka kunihukumu tu bure, silijui swala lingine lolote.
Yaani watoto wanakuwa wapumbavu wapumbavu na riski wanafuata kabisa akili zako, wanawapuuza watoto hawa. Yuko wapi Kisula mwenyewe?
Nimemwacha ndani mimi kalala.
Hebu nitie. Wewe. Wewe Kisula wewe. Hebu njoo hapa. Unaogopa nini sasa? Wewe unaogopa wewe? Hivi Kisula mwanangu, wewe unashindwa kuniheshimu mimi babako? Kwa nini unashindwa kufuata yale ambayo mimi nakwambia ufanye mwanangu? Hivi wewe na Kichuya kuna uhusiano gani mwanangu? Hivi niongee nini upate kunielewa binti yangu? Nikwambie nini labda? Eh? Au unataka mimi babako nizalilike? Unataka kunivua nguo? Sasa mimi kama baba naongea kwenye nyumba hii, sitaki kulisikia jina la Kichuya. Kama mimi kweli ni baba yako, Na nina mamlaka yote kama binti yangu. Ninachokwambia ndo hiki. Utake usitake utolewe na mwanaume mjini. Lakini habari za kuolewa hapo na Kichuya hakuna.
Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula.
Karibu.
Tena huko
Haya, nipo wewe.
Habari bwana.
Ndio.
Nilikuona hapa.
Ndio.
Nikasema hapa ngoja kwanza leo niende kwa mzee Kipala kwanza.
Ndio.
Kama sijamuona sijui nitamuonea wapi, lakini Mungu bwana kaleta kheri bwana. Bwana mzee Kipala bwana. Nimekuja tena. Hapa nimekuja tena kwa mara nyingine, lakini ujio wangu mkubwa ambayo nilokujia hapa kwako jua swala letu lile la chini tulizungumza siku hiyo. Unalikumbuka?
Nakusikiliza.
Sina mengi, ila nimekuleta mzigo hapa. Mambo yote au maelezo yote yapo humu bwana.
Sikiliza kwa kitu kimoja. Lazima uwe mwelewa. Kwa nini hutaki kunielewa wewe?
Sasa mzee Kipala, shika basi kwanza. Pokea kwanza alafu tuangalie.
Nishike nini? Nini hichi? Hichi nini? Hichi nini?
Shika, shiwe shika.
Nisikilize kwa kitu kimoja. Mimi binti yangu kashachumbiwa. Na ili somo tayari nishakwambia kwamba usije kupoteza muda kuja hapa ni swala barua. Kote kuelewa.
Lakini mzee Kipala, kwani ugomvi? Mimi nimekuja kiheri tu hapa. Chukua kwanza mzigo kwanza, huu mzigo wako, chukua mzigo wako, chukua kwanza ufungue kwanza ndani, alafu ndo ukatae. Sasa vipi mzee Kipala?
Kwenye Kiswahili wewe Kiswahili? Eh? Au lugha gani ambayo nitakayoongea utakayoelewa? Sasa naonga vino.
Sasa mzee Kipala, tuheshimiane bwana. Mbona kama jambo la heri? Nimekuja kwako hapa kwa heri, nimekuja kuleta hii barua. Lakini hapo hapo naikataa.
Nisikie.
Kwani nimekuja kiugomvi hapa mzee mwenzangu?
Tayari nishakwambia kwamba binti yangu mimi kashaposwa. Sasa wewe Kiswahili uelewi eh? Uelewi Kiswahili wewe?
Lakini hemu
Si ndio? Sasa nisubiri. Subiri toke ndani.
kwa hiyo mzee Kipala.
Wewe subiri. Wewe subiri jambo la heri.
Ah, basi sawa, mambo ndo hayo, mambo ndo hayo.
Subiri. Mimi na subiri.
Eh. Mambo ndo kama hayo.
Nini?
So unakaa unasikiza vijana wengine mambo kiukoloni hayo. Eh, njoo hapa na mambo yote yatakuwa hapo sawa. Bwana. Haya ndo mambo. Sasa unaleta mambo ya kikoloni na kuwaje sasa namna hiyo.
Wewe usielewi? Wewe usielewi?
Najua tatizo ni wazazi wako, hawataki niwe wako, ila nakupenda. I love you. Ah, ah, ah. Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawamtaki Kichuya. Ah, ah, ah.